Wewe usinipangie cha kusema na usinipangie cha kufanya. Umeshaona? Haiwezekani pasta mzima eh? Akaye tu anashikashika tu makalio tu ya wanawake. Oh, kama siku ile sio kwamba mimi nilifurahia. Sio kwamba nilifurahia, kama mimi nimechukua maamuzi ya kusilimu, umeshaona, ya kubadili jina baada ya kuwa Kele, mimi naitwa hivi Musa. Umeshaona?
Eh?
Purchase your tracks today.
Na jina ukabadili, ulikuwa unaitwa Mchoma Kichwa, kwa sasa unaitwa Musa. Na kusikitikia we mwanaume. Hey!
Na usisahau na nyingine nimekuambia nilikuwa naitwa Kele, mchoma kichwa.
Eh?
Nadhani wananifahamu vizuri katika mtaa wote huu.
Sasa sikia nikwambie. Sio kwa sababu wewe uliingia katika Uislamu ndio unataka kunifanya na mimi niwe Muislamu vile vile. Sawa? Wewe kaa na dini yako na mimi nikae na dini yangu. Mimi niache niende kanisani.
Ndio nimeshakwambia haiwezekani na haitokai ikajitokeza wala haitowezekana. Unasikia? Alafu kitu kingine, mimi sipendage kubishana na wanawake. Nadhani nimeshakukanya mara nyingi. Nitakuja kukuharibu sura. Nitakuingiza mchongoma katika masikio yako. Unasikia vizuri?
Kuna kauli mbaya nilikwambia mpaka ufikie hatua kunipiga?
Nitakufanya kuwa hajati.
Odi odi.
Sihitaji hizo kauli za kuniambia urudi kanisani.
Odi odi.
Nitakuonyesha. Karibu. Kamfungulie mgeni. Mgeni anapisha hawezi. Enzi kabisa.
Odi odi.
Sana. Karibu.
Sare baba.
Karibu sana.
Heshima kwa baba.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante kabisa.
Karibu.
Mimi nilikuja hapa ili nimukamate mama twende kanisani.
Karibu. Ili mwende kanisani?
Ndio baba.
Hapana, haiwezekani. Kitu kingine
Ndio baba.
nadhani ni kama Mungu amekuleta hapa kwangu, kwa sababu nilikuwa nasubiria ya kwamba unaweza ukapita, lakini Mungu amekuleta, umewezekana ukapita. Sasa ni hivi, mimi mke wangu ni kama nimeshamkanya muda mrefu. Umeshaona? Baada ya kitu ambacho nimeweza kuona kanisani kilitokea, kuweza kupendezeshwa na hicho kitu. Umeshaona? Mke wangu kuanzia leo sihitaji ashiriki na nyinyi kabisa.
AB Classic, baby.
Sitaki mke wangu au anashiriki na nyinyi tena kanisani. Nadhani unanielewa?
Baba Nyenye.
Classic baby.
Sitaki mke wangu au anashiriki na nyinyi tena kanisani. Nadhani unanielewa?
Ah, baba Nyenye, mchoma kichwa. Hebu naona sio, hakuna kosa ambayo inaweza katuma muachie mke wako asiende kanisani, kwa sababu kwenda kwake kanisani inaweza kageuza vitu vingi katika maisha yako baba. Sio tatizo gani ambayo uliona mke wako asiende kanisani baba?
Sikiliza. Ngoja nikuulize kitu. Wewe tangu uende kanisani ulishabadilika kitu gani? Ha? Ndio mmeshaacha kuwa mnagusagusa makalio ya wanawake wengine. Ha? Watoto wadogo wako wanachukua ujauzito wenu nyinyi. Hamsikia tena haya? Na wakati wewe funga kinywa matatizo kinguru.
Mume wangu. Hapana, muogope Mungu.
Wewe.
Kwa nini unapaswa kuongea maneno ya hivyo?
Sikia.
Wakati mimi niko naongea na mgeni, iwe full stop tu unaongea.
Hapana, kama umekosea lazima nikwambie.
Hebu nisikilize
Wewe.
Kwa sababu huko mme ndio nisikwambie.
baba. Nisikilize mama. Baba, naweza kapenda sana mwache mke wako kwa sababu mama kuingia kanisani, na ukisema kwa ajili ya wapasteri, wapasteri ndio wengi, ni wengi sana ambao wanafanya kazi ya Mungu na sio hao. Lakini imani ya mtu ndio ambayo inamfanya mtu kuomba Mungu wake.
Nadhani mimi sipendi kurudia maneno. Napenda mtu azingatie maneno yangu na yasikie.
Hodi hodi hapa. Hodi.
Karibu. Kamfungulie mgeni.
Ah. Baba Nyenye, baba Nyenye.
Baba, mimi nipo tu ndugu.
Vipi vipi mwenyewe?
Safi, sikia. Mimi kauli nimetoa kama mme wa nyumba.
Ah, shemeji. Niache. Na saa hizi uko fresh?
Sihitaji tena kurudilia kauli yangu. Mke wangu kutoka hapa sitaki.
Baba Nyenye.
Kanisani baba.
Naam baba.
Vipi baba?
Safi safi.
Fresh kabisa.
Safi kabisa. Karibu.
Heshima yako.
Karibu baba.
Baba Nyenye.
Naam, na siku hizi tena sitoi baba Nyenye.
Ah.
Mimi siku hizi naitwa Musa.
Wewe ndo baba Nyenye, mimi najua baba Nyenye.
Amna, ndo nimeshasilimu naitwa Musa sasa.
Eh. Eti yani baba Nyenye tunaiacha.
Na
Inakuwa Msa.
Musa, umesha.
Sasa sio mbaya. Nilikuwa nakuja kuchukua bro. Kwa sababu Mama Mali pale amepika kahawa nzuri.
Unahitaji tena pesa? Kweli?
Yeah. Sasa nikasema ni bora nikupitie ili twende kijiweni tukatumika kahawa yetu.
Sawa.
Unajua kama kawaida yetu.
Wewe nakupendaga sana. Na bwana yeye anayeniletea tu mnuksi na mkosi ni mke wangu hapa na huyu.
Shemeji.
Maana yake unataka kumaanisha mimi ni nuksi kwako.
Kwa sababu hutaki kusikia.
Leo ndio naamua kunitusi, sivyo?
We.
Sasa Msa.
Naam.
Shemeji. Kipi ambacho mnavurugana saa hizi? Ni kipi ambacho mnakufa?
Ndugu yangu, unajua nikwambie kitu. Huyu na yeye huyu mwenzake wanadiriki kuniambia eti nimruhusu mke wangu aende kanisani. Mimi nimeshakataa.
Sasa kuna ubaya gani hapo?
Si ni lazima.
Hujaona ubaya kumfanya asiende kanisani baba?
Kuna ubaya gani?
Sikia. Sikia. Sihitaji tena kauli kutoka kinywani mwako. Nimeshasema mke wangu sihitaji aende kanisani. Na kama nahitaji kurudi kanisani, muoe wewe si mimi. Wewe ndani. Shenzi kabisa. Nibishane na wewe maana ndani. Ndani.
Shemeji, inabidi usikie mume wako anachokwambia. Hivi mume wako akitoka huku kwenye kahawa akutane ka ugali kamesha wiva.
Babu kabisa. Wewe.
Baba Nyenye? Nimesahau ndugu yangu.
Msa.
Msa.
Na.
Baba tunaweza tukaongoza.
Hamna tatizo.
Eti.
Ngoja nibadilishe mavazi.
Nawaacha basi kwanza.
Haya basi.
Tunafika tunaongoza.
Mimi nakusubiri.
Mimi nawaacha, asante sana.
Sawa kaka. Safari njema. Haya.
Na iwe mwanzo na mwisho ukanyaga tena hapa kwangu kama na wewe hujabadilika. Unasikia?
Naenda.
Ha? Si watu tu kuingiziana tu mamikosi tu ndugu yangu.
Naenda. Anaenda. Huyo anaenda huyo.
Okay.
Vava basi, vava fasta fasta basi.
Hamna tatizo ndugu yangu.
Unajua wale jamani nimewaacha pale. Nisikutana ametoboa.
Hamna tatizo. Unajua niwaambie kitu. Wakati mimi ninavyofanya mambo yangu, mnapashwa mniache. Mimi kawaida ni 6 kutano. Wewe cheka.
We mbwe lako ndio hilo hilo. Wewe ngoja hapo utakuwa kwanza kutoka.
Nani?
Hiyo si moja hiyo.
Sita hii.
Kede hiyo.
Oya wanangu, mchezo mimi ni wa kwangu.
Eh baba.
Mchezo wa kwako wewe.
Nimeshawaambia.
Taratibu baba. Haya, mimi nimepiga 5 hapa.
Hamna hiyo. Wasubiri wale ya kwangu sasa.
Imeanguka huko.
Piga.
Piga.
Piga tena urudilie.
Piga.
Kapatia.
Umeshaona mambo ya kurudilia? Sikia, mambo ya kurudilia.
Na sio vizuri.
Mimi waga mimi sipendi kwa sababu ona anarudilia anapata sita.
Yeah.
Umeshaona? Sio poa.
Sasa
Sawa. Wewe sasa tupa sasa.
Endelea.
Unaona?
Yaani nimekosea. Mimi sasa hapo ngoja muone sita mwanangu.
Tano.
Nimekosea ese.
Kama la kwangu.
Unaona sasa?
Kama la kwangu kabisa.
Napata mbili.
Kwa moja kabisa.
Alafu unanivukia.
Tatu.
Alafu huyu ananivukia.
Ni mimi.
Ah, mna cheza.
Kawaida. Ah, wewe vitu gani tu ndugu yangu?
Twende fasta, twende fasta.
Ah, shona mambo mengi bana wewe.
Alafu vipi mbona kahawa bado haijaiva?
Huu nani huu nani?
Wewe upo?
Huu nani huu? Mpaka nifuata. Ni wewe?
Yeah. Sasa mimi nauliza hivi kahawa bado?
Leteni kahawa hapo, leteni kahawa.
Unaona sasa?
Kahawa bado.
2 mara 3 sasa.
Na yako kwa moto.
Tayari.
Imeshakuwa na moto?
Shafa kunywa.
Ah, ni nani ni mimi?
Funua basi. Tuone kwanza tuone kama na moto.
Hapo sawa, hapo sawa kabisa.
Alafu na Alafu na kitu kingine mabwana.
Eh bana, lazima mimina mimina.
Tuendelee tunacheza kete na tuendelee tunaongea.
Yeah, ndio maana yake.
Umeshaona ndugu yangu?
Ni wewe wa kucheza.
Ah, ni mimi, ni mimi.
Unajua nikwambie kitu.
Yeah.
Kaka Abdalla.
Naam.
Leta kikombe chako bana.
Ni kwamba bana mimi siku hizi kuna vitu ambavyo vinanichanganya akili.
Wewe.
Sasa wanangu ungemina kidogo hapa.
Eh bana, jaza, mbona
Ah, ushakunywa?
Jaza mwanangu, jaza.
unatiatia kidogo hivi jaza?
Hii iko sawa lakini bado hamjachuja mjue.
Jaza vikombe ujue.
Ah, tutakunywa tena.
Ah, yuko poa hii.
Hapa ni sawa.
Ah, umesikia hii?
Hii kahawa hii ni tamu kuliko ile ya jana.
Eti si ndio maana nimekuja kutoa nyumbani.
Heri hii hapo.
Ngoja kama kahawa ya leo nzuri. Eh? Kaka Musa, hapo umefanya jambo la maana sana. Kwa sababu yeah, kwa sababu hawa mapasta wa leo
Kwa Muislamu.
Poa kabisa.
hao. Hao mapasta ni mapasta kwa wanazagamua wake zetu.
Oya, ni wewe, ni wewe.
Ah, ndugu yangu hilo nimeliona mapema sana.
Eti
Niliona hilo jambo nisije nikalifumbia macho kwa maana lingenitoa hata na koo.
yeah. Yeah, very good.
Umeshaona?
Yeah.
Dogo, unajua huyu pasta kama Pasta Muhuni hivi?
Yeah.
Mimi nakumbuka kipindi ambacho mimi sijasilimu.
Yeah.
Nilikuwa nashiriki katika kanisa yake.
Eh.
Mimi nilikuwa nikishiriki kabisa. Sasa ndugu yangu, vitu ambavyo alivyoweza kuonesha mimi vilinipa nguvu mbaya ya kutafakari vibaya sana.
Mapasta wa leo siwaamini.
Ah.
Kweli kabisa.
Hawaeleweki ndugu yangu.
Hao ndio wakubaka, hao ndio wakubebeshana mamimba.
Wazee wakawa jambo.
Ah, salama.
Jambo jambo, sita hii.
Shikamo.
Habari gani wazee?
Safi safi ndugu yangu.
Naona mnatulia hapo.
Safi kabisa. Ya, tunatulia kabisa bila shaka.
Asante sana. Na sisi tunaingia kanisani bwana.
Ah, ndio unatoka kwenye ujumbe.
Ndugu yangu
Kanisani?
Ndio.
ndugu yangu, karibu tuchangie kahawa basi.
Tuchangie kaa.
Oh, asante sana. Mimi nimeshachelewa muda.
Amna, sio kwamba umeshachelewa. Kawaida unafaa uje utumie na sisi kahawa kisha ndo uende nyumbani.
Asante sana wazee, asante sana.
Sawa sawa.
Ai, hao mapasta wenyewe ndio hao hao.
Wow, pasta fake huyu.
Hao ndio wenyewe. Oh, unachukulia vipi hao?
Sikia kwanza. Sikia, sikia. Unajua niambie kitu? Huyu jamaa kama naona anakataa kuja kuchangia na sisi kahawa, sawa?
Ah.
Ni kutokana na ile siku ambayo ulikuja kunipitua, wewe ni mkuta alikuwa amekuja kumpitua mke wangu.
Very good.
Nikamkanya.
Very good.
Sasa ameona atakapokuja kushiriki na sisi hapa katika utumiaji wa kahawa, nitamwanzia maneno.
Yeah. Eti
Ah.
hapo ndio nafuatia sasa, nilikuwa nimeshasahau.
Wewe mwanangu, haya maneno yako kiundani yana ukweli.
Nilikuwa nimeshasahau. Sasa sikia, hii sita ni ya nani hapa?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hayo maneno yako yana ukweli.
Hii sita ni ya nani?
Sita nani?
Ah, sita ya kwangu hiyo.
Ya kwako hii?
Ah, wanangu we. Hii iko hivi. Unaona pasta? Haya yote haya yanaendelea kwa sababu wazungu ndio wameanzisha.
Eti
Kawaida. Tena wewe mtoto una akili sana.
tena sana kabisa.
Huyu mtoto ana akili.
Yaani ulikuwa unafumbua fumbua tu.
Hiyo ndio kawaida wanasema umenipatia bwana.
Wewe chini ya kitanda huko.
Unajua sasa mambo ya wazungu ndio yanayowafanya watu wengi kupotea mpaka siku hizi.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Yeah, hii kweli kabisa.
Umeshaona? Wanasahau mambo ya Mungu sana, wanajisahau sana.
Yeah. Kweli kabisa.
Umeshaona?
Kweli kabisa.
Yaani maandiko yanasema hivi, wao wanabadilisha maandiko ya Mungu, wao wanaleta vingine.
Wanatia maneno yao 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 yao.
Alafu isitoshe mapasta.
Sasa shoga yangu, mbona unakuwa mpole mpole hivyo mkimya mkimya? Eh? Unamuona pasta pale? Mimi kanisani siingii kwa wachungaji hao. Shoga yangu anaenda kanisani. Mimi kiukweli naona kama wewe unatapeliwa.
Nakereka kumuona ni jirani yangu mwenyewe ananikwaza.